Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa manaibu mawaziri wote wawili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makatibu wakuu kiongozwa na Katibu Mkuu Ikulu Dr. Kusiluka, Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Siwangilwa, Mwenyekiti wa Kamati ya Maadili, watendaji wa serikali mlioko hapa, wanafamilia wa waapishwa. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi ya kutoa salamu. Nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa wote wawili ambao wamepata dhamana, heshima na kuaminiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Rais amewaamini. Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa ya nafasi aliyowapangia. Watanzania nao wana matumaini makubwa kupitia utendaji wenu mahali mnapokwenda kufanyia kazi. Tunatambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni kiongozi mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Njombe. Njombe ni mkoa uliojipambanua kwa shughuli za kiuchumi nyingi ikiwemo kilimo, lakini pia shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo wana Njombe wanashughulika nazo wakati wote. Lakini pia Njombe ni mkoa ambao kiusalama bado unafanya vizuri kwa sababu uko katikati na makutano ya uelekeo wa mkoa wa Ruvuma na mikoa ya kusini nyanda za juu, Mbeya, Songwe na mahali pengine. Kwa hiyo kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali tunaamini utaungana wananchi, utawaongoza wananchi katika kujiletea maendeleo, lakini kuimarisha hali ya ulinzi na usalama na shughuli zote ambazo utakabidhiwa kwa miongozo iliyopo na miongozo ya mkuu wa nchi. Mheshimiwa Balozi, kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuamini kuiwakilisha nchi yetu nchini Malawi, na heshima aliyokupa Watanzania nao wana matumaini makubwa, kwa sababu Malawi ni nchi jirani. Malawi ni nchi ambayo tumeishi kwa muda mrefu tukiwa na mahusiano makubwa mazuri, lakini Malawi ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo Tanzania kama nchi jirani ina matarajio makubwa kwamba fursa zilizoko nchini Malawi nasi pia tutanufaika. Wewe ukiwa mwakilishi wa Tanzania nchini Malawi utaimarisha hali ya ulinzi wa usalama, kwa sababu ni nchi zilizoko kwenye mipaka. Kwa mipaka yetu lazima iendelee kuwa salama ili wananchi wetu waendelee kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao kwa utulivu mkubwa. Lakini kuimarisha diplomasia, kuhakikisha kwamba nchi zetu zinajenga mahusiano na kuimarisha mahusiano ya kisiasa, kiuchumi, lakini pia hata kiutamaduni kwa sababu ya mwingiliano huo. Kwa hiyo tunayo matarajio makubwa na Mheshimiwa Rais pia ana matarajio makubwa kwamba maelekezo yake atakayotoa yatafanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii nilikuwa na muda huo mfupi wa kuwatakia kila laheri pia kuanza majukumu yao ili pia tuweze kuifanya nchi yetu kukamilisha malengo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii fupi. Asante.